Kwa sasa bado story kuhusiana na tuzo za BET zinaendelea kuchukua nafasi na kipengele ambacho hujumuisha wasanii mbalimbali kutokea Africa, UK, France na Brazil cha Best International Act kinazungumziwa zaidi. Licha ya kipengele hiki kujumuishwa kwenye tuzo hizi za BET, ila wasanii ambao wamekuwa wakizingatiwa zaidi ni wasanii kutokea Afrika ambao mara kwa mara hushinda. Hii ni list ya mastaa ambao wamewahi kuwa nominated kwenye kategori hii na kushinda pia kuanzia mwaka 2010 hadi leo. Mwaka 2010 kupitia hii category ya Best International Act, wasanii ambao waliweza kuhusu ni Zedd kutokea UK, Corinne Bailey kutokea UK, P Square kutokea Nigeria, M.I Abaga kutokea Nigeria, K'naan kutokea Somalia, Hip Hop Pantsula ama Double HP kutokea South Africa, Estelle kutokea UK, Chipmunk kutokea UK na Kojo Antwi kutokea Ghana, na mshindi kwenye hii category ni Dizzee Rascal kutokea UK. Best International Act mwaka 2011, wasanii ambao waliweza kuhusu kwenye hii category alikuwa ni Two Face Idibia kutokea Nigeria, D'banj kutokea Nigeria, D Black kutokea Ghana, Angelique Kidjo kutokea Benin, Fally Ipupa kutokea Congo, Tear Gas kutokea South Africa, na washindi kwenye hii tuzo alikuwa ni Two Face Idibia pamoja na D'banj. Best International Act mwaka 2012, wasanii ambao waliweza kuhusu kwenye hii category ilikuwa ni kundi la Camp Mulla kutokea nchini Kenya, Ice Prince Zamani kutokea Nigeria, Rira kutokea South Africa, Mokobe kutokea Mali, Sarkodie kutokea Ghana, Wizkid Ayo kutokea Nigeria, na washindi kwenye hii category alikuwa ni Sarkodie kutokea Ghana pamoja na Wizkid Ayo kutokea Nigeria. Kila mmoja aliweza kushinda tuzo moja moja. Best International Act mwaka 2013, wasanii ambao waliweza kuhusu kwenye category alikuwa ni Two Face Idibia kutokea Nigeria, Todd Reyes kutokea South Africa, Donald kutokea South Africa, Ice Prince Zamani kutokea Nigeria, R2Bees kutokea Ghana, Radio and Weasel kutokea Uganda, na mshindi kwenye hii category alikuwa ni Ice Prince Zamani. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2013. Best International Act mwaka 2014 kupitia tuzo hizi za BET kwenye hii category wasanii ambao waliweza kuhusu alikuwa ni Davido kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Mafikizolo kutokea South Africa, Sarkodie kutokea Ghana, Tiwa Savage kutokea Nigeria na Toofan kutokea Togo. Na kwenye hii category mshindi mwaka wa 2014 alikuwa ni Davido. Best International Act mwaka 2015, wasanii ambao waliweza kuhusu hapa alikuwa ni AKA kutokea South Africa, Fally Ipupa kutokea Congo, Sarkodie kutokea Ghana, Sauti Sol kutokea Kenya, Stonebwoy kutokea Ghana, Wizkid Ayo kutokea Nigeria na Yemi Alade kutokea Nigeria. Na kwenye hii category mshindi kwa kipindi hiko alikuwa ni rapper AKA kutokea South Africa. Best International Act mwaka 2016, wasanii ambao waliweza kuhusu kwenye hii category alikuwa ni rapper kutokea South Africa AKA, Black Coffee kutokea South Africa, Cassper Nyovest kutokea South Africa, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, MzVee kutokea Ghana, Siege Binod kutokea Cote d'Ivoire, Wizkid Ayo kutokea Nigeria pamoja na Yemi Alade kutokea Nigeria. Na mshindi kwa mwaka huu 2016 alikuwa ni Black Coffee kutokea South Africa. Best International Act mwaka 2017, wasanii ambao waliweza kuhusu hapa alikuwa ni Best Wodum na CC kutokea South Africa, AKA kutokea South Africa, Stonebwoy kutokea Ghana, Davido kutokea Nigeria, Mr Eazi kutokea Nigeria, Tekno kutokea Nigeria na Wizkid Ayo kutokea Nigeria. Na mshindi kwenye hii tuzo alikuwa ni Wizkid Ayo. Na ukumbuke hiki ndicho kipindi ambacho Rayvanny kutokea Tanzania aliweza kushinda tuzo ya BET kwenye kipengele cha Best Viewers Choice category. Best International Act mwaka 2018, wasanii ambao waliweza kuhusu hapa ilikuwa ni Booba kutokea France, Cassper Nyovest kutokea South Africa, Dadju kutokea France, Davido kutokea Nigeria, Distruction Boyz kutokea South Africa, Fally Ipupa kutokea DR Congo, JS kutokea UK, Niska kutokea France, Tiwa Savage kutokea Nigeria, Stefflon Don kutokea UK pamoja na Stormzy kutokea UK. Hii kwa mara ya kwanza msanii Davido akaipokea tuzo hii on stage. Ukumbuke way back tuzo hii wasanii ambao walikuwa wakishiriki kutokea Afrika na sehemu mbalimbali nje ya Marekani walikuwa wakipewa tuzo hii backstage, lakini kwa mara ya kwanza Davido akaipokea tuzo hii mwaka wa 2018 on stage, na mara baada ya hapo mwaka 2019, mwaka 2020 na 21 ikawa hivyo. Mwaka 2019 kwenye hii category rapper kutokea South Africa AKA akahusu, Aya Nakamura kutokea France akahusu, Burna Boy kutokea Nigeria akahusu, David kutokea UK akahusu, Doze kutokea France akahusu, Giggs kutokea UK akahusu na Mr Eazi kutokea Nigeria akahusu, na mshindi kwenye hii category alikuwa ni Burna Boy. Best International Act mwaka 2020 kwenye hii category wasanii ambao waliweza kuhusu walikuwa ni Burna Boy kutokea Nigeria, Innoss'B kutokea DRC, Sho Madjozi kutokea South Africa, David kutokea UK, Stormzy kutokea UK, Ninho kutokea France na Esprit Noir kutokea France. Kwenye hii category mshindi alikuwa ni Burna Boy one more time.
Best International Act mwaka huu 2021, wasanii ambao waliweza kuhusu hapa ni Youssoupha kutokea France, Young Tien Buzi kutokea UK, Wizkid Ayo kutokea Nigeria, Head One kutokea UK, Emicida kutokea Brazil, Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania, Aya Nakamura kutokea France na Burna Boy kutokea Nigeria, na mshindi ni Burna Boy. Ushindi wa Burna Boy kwenye tuzo hizi anaweka historia kwa msanii pekee Afrika kuichukua tuzo hii mara tatu mfululizo tangu mwaka 2019, mwaka 2020 hadi mwaka huu 2021. Na ujue tu kwa Tanzania kuna msanii yoyote ambaye amewahi kushinda kwenye kipengele hichi. Rayvanny mwaka 2017 alishinda kwenye category ya Best Viewers Choice on BET. Ukiachana Diamond Platnumz ambaye ndiye amekuwa nominated zaidi ya mara moja, Camp Mulla, kundi ambalo liliwahi kufanya vizuri way back, na wao pia wamewahi kuwa nominated kwenye tuzo hizi mwaka 2012 na mwaka 2013 pia Radio and Weasel wakashiriki pia. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.